Ni takriban mwezi mmoja tangu wanafunzi wa gredi ya 7 kujisajili ili kuanza masomo. Lakini bado kuna mushkil. Kisa na maana, shule za upili za awali za umma zinaeleza kuwa uhaba wa walimu na ukosefu wa miundo msingi unalemaza juhudi za kufanikisha masomo ya gredi ya 7.
Our learners needed to have a laboratory where integrated science and technical lessons need to be taken in, but we are going to network with the secondary schools around us.
Ni miaka 7 tangu kuasisiwa kwa mtaala mpya wa CBC, huku wadau husika wakielezea wasiwasi wao namna utekelezaji wa CBC unavyofanywa na serikali ya Kenya Kwanza.
It would be very difficult to have one single teacher handling all those learning areas. So that informed our assertion that indeed no learning is taking place.
Most of the primary school teachers have not been trained for junior secondary school.
Akizungumza hapa Nairobi, mkurugenzi wa shirika hilo Joshua Changwuny ameitaka serikali ikome kuchezea masomo ya watoto nchini na kutupilia mbali mtaala wa CBC kwani hawajajipanga.
The government must forthwith stop using children as pawn by putting them through a chaotic, ill-thought out and rushed education system. The junior secondary school, especially those domiciled in public primary schools.
Swala la serikali kufadhili vyuo vikuu na taasisi za kiufundi pia ilizungumziwa.
Why is government keen on controlling the management of public universities by appointing compliant council members? In our thinking, we would have expected this Presidential Working Party to understand that university councils should be selected on the basis of merit, and once confirmed, they should have the full responsibility and authority of recruiting the vice chancellors.
Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, tayari wamewekeza shilingi 15,000 kwa kila mtoto wa gredi ya 7 ili shule zijipange ipasavyo. Mariam Jahid, K24, Nairobi.